Habari ndugu watazamaji na wafuatiliaji wa SnadaReal TV. Kwa kipindi hiki dunia imekuwa ikishuhudia mgogoro kati ya Palestina na Israel. Mgogoro huu ni wa muda mrefu na umeibuka tena. Mpendwa mtazamaji wa SnadaReal TV, leo tumekuletea mchambuzi wa masuala ya kisiasa ya kitaifa na kimataifa. Anayo mengi ya kutujuza juu ya mgogoro huu na kusihi uendelee kufuatilia ili ujue mengi kuhusiana na mgogoro huu. Karibu sana ndugu mchambuzi.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mwalimu Asmani Wao. Ni pia sio mwalimu tu, ni pamoja na kuwa mchambuzi wa masuala mazima ya siasa ya kitaifa na siasa ya kimataifa na historia kwa ujumla. Kwa leo ningependa kushare na nyinyi kuhusu mgogoro huu wa Israel na Palestina. Mgogoro huu sio wa leo. Ni mgogoro wa miaka ya tangu mwaka 1948. Ilikuwa ni tarehe 5, tarehe 14 mwezi wa 5 1948 ambapo taifa la Israeli lilitangazwa. Na mgogoro huo ulikuja baada ya Umoja wa Mataifa UN kuamua kuigawa Palestina katika vipande viwili. Baada ya Palestina kugawanywa, ndo mgogoro ulipoanza, kwa sababu Waarabu wanaamini kwamba ile ardhi ni ya kwao na Waisraeli wanaamini ile ardhi ni ya kwao.
Watazamaji wa SnadaReal TV wangetamani kufahamu labda ni sababu zipi zilizopelekea kuundwa kwa taifa la Israel.
Kuna sababu nyingi. Mojawapo ilikuwa ni ile Jewish Zionism. Jewish Zionism ile ilikuwa ni jumuiya ya wanaharakati au movement of Jewish ambao walikuwa wanaishi diaspora. Tunaposema diaspora ni wale Wayahudi ambao walikuwa wanaishi nchi za Ulaya, nchi sehemu mbalimbali dunia. Sasa wengi walikuwa wanaishi Ulaya Mashariki na maeneo ya Marekani. Baada ya wale Zionism walirise kipindi hicho kudai kupigania ardhi yao walioipoteza miaka mingi. Na kipindi kile imetokea kwa mujibu wa historia wanasema mgawanyo ule ulitokea nani, movement ile ilitokea baada ya Waroma au Warumi walipokuja kuwachukua Waisraeli wakawapeleka utumwani sehemu mbalimbali za Europe kipindi cha utawala wa Kirumi. Kwa hiyo wale walipo kule walikumbana na changamoto nyingi sana, ikiwa ni pamoja na kuuliwa na utawala kipindi cha utawala wa Hitler. Tulikuwa tunaita kitaalamu tunasema ni Holocaust. Tunasema Holocaust. Kwa hiyo ile Holocaust ilipotokea, Holocaust ilikuwa ni kama mauaji halaiki au mauaji hatari kweli kweli yaliyotokea kule Ulaya, Ujerumani Mashariki. Waliuliwa sana na Hitler. Kwa hiyo baada ya kuona kwani tuendelee kuuliwa alafu na tuko sehemu za watu, ndo wakaamua kuanzisha ile Zionism movement ambayo iliwaongoza wao kuendelea kuja Mashariki ya Kati kudai haki yao ambayo ni ardhi yao. Na walipotoka, tukumbuke kwamba wengi wao walipotoka kule walikuta ardhi yao Waarabu wanakaa Palestina. Na hawa ingizo jipya Wayahudi walipokuja nani pale Middle East, walikuta Waarabu wanakaa wanaishi na wanaendelea na makazi yao. Kwa hiyo walipoanza kudai, Waarabu waliozaliwa pale waliona kabisa huu ni unyang'anyi, ndo waliamua kuingia kwenye vita. Sababu nyingine naweza nikasema Umoja wa Mataifa wenyewe baada ya kupitia, kwa sababu Israel ni nchi iliyo kwenye Biblia. Baada ya kuona ni kweli hawa watu, ukiangalia Yesu Kristo ni Mwisraeli, ni Myahudi na kwao ni Israeli, na kina Nabii Musa na viongozi wengine wengine wote au manabii wengi mbalimbali. Ukiangalia kwa maandiko ya Biblia, maandiko mbalimbali ya kidini, asili yao ya Wayahudi wanajua kabisa iko Israeli. Kwa hiyo walipoona kabisa, Umoja wa Mataifa walipoona kweli hao wana haki ya kudai ardhi, ndo wakaamua kuchukua maamuzi ya kuigawa Israeli au Palestina katika pande mbili. Na maamuzi hayo yalifanyika, ilikuwa ni tarehe 29 ya mwezi Novemba 1947, kipindi kile ambapo Umoja wa Mataifa, kipindi hicho Umoja wa Mataifa ulikaa ukatoa ile UN Act ya namba 181, wakasema there should be division of Israel of Palestine into two parts. Kwa hiyo baada ya kugawa, hatimaye tarehe 14 mwezi wa 5 1948 Israel ikatangaziwa uhuru wake.
Kwa kawaida migogoro hii huwa ina tabia ya kutokea na kupoa, kutokea na kupoa. Sasa mpaka leo hii migogoro imetokea mara ngapi?
Migogoro hii, mgogoro wa kwanza ulianza mwaka 1948 soon after creation and the declaration of independent state of Israel. Baada ya kutangazwa kwa uhuru wa taifa la Israeli.
Waarabu waliona hii ni hujuma iliyofanywa na Umoja wa Mataifa. Waarabu wakiongozwa na Egypt, kipindi hicho Egypt ilikuwa ni nchi yenye power kwa upande wa Mashariki ya Kati. Kwa hiyo Egypt walishambulia, walianza kuwashambulia kupitia upande wa kusini wakishirikiana na Sudani pamoja na nchi kama Libya, upande wa mashariki ukiongozwa na kina Iraki, wakina Jordani, na upande mwingine, upande wa magharibi kule walianza kushambulia kina Syria na mataifa mengine mbalimbali ya Kiarabu. Kwa hiyo waliamua kuungana na Waarabu wenzao ambao ni Wapalestina kumpiga Mwisraeli. Lakini vita hiyo ilipotokea, Wapalestina walipigwa kweli kweli na Waisraeli ambao kipindi hicho Waisraeli walikuwa wachache, na kipindi hicho Waisraeli walikuwa wachache, ila waliweza kuwashinda mataifa zaidi ya mataifa matano ya Kiarabu. Na ukiangalia kipindi hicho Israeli kushinda, sababu kubwa ni kwa sababu walienda kimikakati na walikuwa na viongozi imara wakiongozwa na waziri mkuu wa taifa la Israeli ambaye alikuwa anaitwa Ben Gurion. Ben Gurion akishirikiana na vijana wake akina Moshe Dayani na yule mwingine yule aliye Moshe Dayani, na kuna jamaa mmoja anaitwa Sharon na wengine wengine. Hao waliongoza mashambulizi, walikuwa wachache wakaongoza mashambulizi na hatimaye kuwapiga Waarabu wote wale. Lakini baada ya hapo ukatulia kidogo, ikaja ikatokea vita nyingine ya inaitwa, ilikuwa inapigania mfereji wa Suez, Suez Canal ya mwaka 1956. Vita hiyo ilikuwa inaitwa Operation Kadesh kwa sababu ilianzishwa au Tripartite Aggression ambayo ilianzishwa na mataifa matatu wakipigana na Israeli peke yake, wakipigana na Misri. Ukiangalia taifa la kwanza ilikuwa ni Israeli, Ufaransa na Uingereza. Walimvamia kipindi hicho mwaka 1956. Nakumbuka mwaka 1951 kulikuwa na mapinduzi ya Egypt, ambapo mapinduzi hayo yaliongozwa na Gamal Nasser. Gamal Nasser walimuona kabisa ni adui wa Mashariki ya Kati, walimuona ni Hitler wa Mashariki ya Kati. Kwa hiyo waliungana ili kumpiga, kwa sababu baada ya mapinduzi hayo mwaka 1952 ikatokea ile tunasema nationalization of Suez Canal, akabinafsisha kwa sababu baada ya mapinduzi hayo Egypt ikawa ni nchi ya kisoshalisti. Baada ya Egypt kutangazwa kuwa nchi ya kisoshalisti, ikaundergo nationalization all major means of production, ambao mali zote za binafsi zikawa chini ya serikali ikiwemo mfereji wa Suez. Wafaransa na Waingereza na Waisraeli waliona kwamba hii sio vizuri, wakaona lengo ni kumua huyu Gamal Nasser. Lakini baada ya kutokea hapo, vita hiyo ilikuja kuzimwa mapema sana baada ya Marekani na Urusi kuingilia kati, ikatokea. Lakini baadaye ilipoa, na baada ya kutokea UN resolution kupitia na mamlaka zake iliyoweka yanayohusiana na masuala ya usalama wa kimataifa, baadaye ikatulia. Mwaka 1967 vita ya aina hii ilikuja kutokea tena, ambayo ilikuwa inaitwa vita ya siku sita. Vita ya siku sita hiyo iliwahusisha hawa hawa Waisraeli pamoja na Waarabu wa Palestina na nchi zingine za Kiarabu. Kwa hiyo baada ya kutokea pale walijikuta Waisraeli tena wanashinda ile vita kwa sababu ya uimara wao. Kwa sababu ya uimara wao ndio uliowafanya washinde, wakiongozwa na kina Ben Gurion. Kwa hiyo walishinda ile vita Waisraeli, na kwenye hiyo vita Egypt ilijikuta imepoteza Sinai. Egypt ilijikuta imepoteza maeneo yake muhimu ikiwemo Port Said, walipolwa na hii nani Palestina na Israeli hii. Kwa hiyo Egypt baada ya kukaa, baada ya hiyo vita tena ilipopoteza maeneo muhimu, ikaona kwa kweli hapa nitaendelea kupoteza maeneo, nitaendelea kupoteza maeneo yangu. Iliamua kutulia kidogo na washirika wengine, mataifa mengine ya Kiarabu, na baada ya kuona kile kipigo cha hatari kweli kutoka kwa Israeli, waliamua kutulia. Japo tutambue kwamba kushinda sana kwa Israeli ni kutokana na sapoti ya Umoja wa Mataifa, sapoti ya Marekani na nchi kama Uingereza pamoja na nchi zote za Mashariki ya Ulaya Magharibi, Uingereza, Ufaransa na mataifa ambao wanaiona kabisa Israeli ni sehemu yao ya kimkakati ya kuteka siasa na kuhakikisha yale mafuta yaliyoko pale Mashariki ya Kati au rasilimali zote zilizoko Mashariki ya Kati wanaweza wakazichukua, na wanaweza wakazichukua pasipokuwa na bugza yoyote, kwa sababu Waarabu kipindi hicho walikuwa na nguvu sana wakiongozwa na huyu Gamal Nasser na viongozi wengine wengine waliokuwepo pale katika mataifa hayo. Mwaka 1973 vita hiyo ilitokea tena, ilikuwa inaitwa Yom Kippur War. Yom Kippur ni siku, Yom Kippur Kiisraeli au kwa kule kwa Wayahudi ni siku takatifu.
Ni siku kama tunavyofahamu Wayahudi wengi, asilimia kubwa wale huwa sio, asilimia kubwa sio Wakristo. Wao huwa ni wana dini yao inaitwa Judaism. Kwa hiyo kwa kipindi cha mwezi wa 10 huwa kuna siku takatifu ambao hawafanyi kazi yoyote Waisraeli. Wote Wayahudi hawafanyi kazi yoyote, wanashiriki maombi, wanafanya kila kitu. Yaani hawagusi kazi yoyote, hawashiriki dhambi aina yoyote ile. Kwa hiyo baada ya hapo Waarabu wakaona hii ni fursa ya kwenda kuwapiga hawa nani hawa Wayahudi hao. Na ni kweli Wayahudi walipigwa kweli kweli kipindi hicho. Walipigwa, Misri ilivamia, iliendelea kushambulia upande wa kusini wa Jordani, wa Syria wakashambulia kila kona. Walimpiga kweli Mwisraeli na ilikuwa umshinde. Lakini ilipofikia usiku wakaona huyu tumeshampiga, walimsogeza kabisa mpaka ukanda wa bahari ya Mediterania. Wakaona huyu tumeshampiga, ngoja sasa hivi tupumzike ili kesho tuionyeshe dunia kwamba sisi tumemweza Mwisraeli. Lakini walipokaa wakatulia, kipindi hicho waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani alikuwa anaitwa Henry Kissinger, aliongea na rais wa nchi yake ambaye alikuwa anaitwa Richard Nixon. Akamwambia, bwana, hawa ni watu wetu wa kimkakati, wameshapigwa, naomba bila kuwasaidia hawa watatokomezwa. Nakumbuka taifa la Marekani na nchi nyingine za Ulaya, viongozi wengi wakubwa wana asili ya Israeli. Kwa hiyo Kissinger aliweza kumshauri na kumshawishi rais wake Nixon, wakaamua kutoa majeshi, wakaamua kutoa silaha, wakawasaidia Waisraeli. Hatimaye Arabs pamoja na Waarabu wote ni general waliweza kupigwa kweli kweli, waliweza kupigwa na hatimaye Misri ilipoteza baadhi ya maeneo. Lakini na baada ya hapo vita hiyo haikutokea tena. Walikutana mwaka 1978, mwaka 1979 wakafanya majadiliano. Majadiliano kipindi hicho, lakini kabla hapo kwenye kipindi cha mwaka 1973, kwenye niunganishie hapo kwenye hiyo vita ya Yom Kippur. Kumbuka kipindi hicho kulikuwa na waziri wa Israeli kipindi hicho alikuwa anaitwa Golda Meir. Ni mama huyo. Mama mmoja walimuona kabisa ni mama shupavu kweli kweli. Aliweza akawaongoza waliweza kuwaongoza wale wa Israeli. Waisraeli wakaweza kumpiga, wakaweza kuwapiga wale Waarabu. Yule mama kabla ya hapo aliwahi kuongea na huyu mfalme wa Jordan alikuwa anaitwa Sultani Abdullah. Akamwambia, wewe mfalme unamiliki nini kwako? Nini ambacho unacho wewe? Akamwambia, wewe mfalme, mimi kipindi hicho kumbuka kuna chanzo kingine ambacho kimekuwa cha mara kwa mara. Labda kwa sababu vyanzo vingi nimevielezea, lakini kuna vile ni vyanzo ambavyo tunasema ni long term causes, lakini tuna short term ambao ni za mara kwa mara, ambao ni mji wa Jerusalem. Mji wa Jerusalem ni mji wa kihistoria. Kwenye Biblia tunaona kabisa Jerusalem ni mji takatifu. Kwenye Korani pia Jerusalem ni mji takatifu kwa dini zote mbili, Kiislamu, dini zote tatu, Kiislamu, Kikristo pamoja na dini ya Kiyahudi ambayo ni Judaism. Kwa hiyo ule mji, Umoja wa Mataifa ilifikia hatua wa kutaka kugawanya mara mbili kwa sababu ya conflict. Pale mji ule, ukiangalia mji wa Jerusalem upande wa magharibi, kuna makumbusho muhimu ya mfano kaburi la Yesu, akina Nabii Musa walitokea huko, manabii wengi wametokea pale. Lakini Israeli, Jerusalem ya upande wa mashariki, kuna msikiti maarufu. Msikiti mmoja unaitwa msikiti wa Masjid Al-Aqsa. Msikiti huo ni msikiti ambao ulitokana pale Mtume Muhammad alipoenda safari yake ya Miraji. Ile safari ya Miraji alimwacha ngamia wake pale akapanda juu, wanasema kwenda kuzungumza, kwa mujibu wa maandiko ya Kiislamu wanasema kwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo alipoenda akarudi, ndo alikuja kusala ya kwanza ilifanyikia hapo. Wakaamua wajenge msikiti wa Al-Aqsa kama sehemu takatifu. Kwa hiyo walipokaa pale kwenye walipojenga ule msikiti, Waarabu mpaka sasa hivi wote kwa ujumla duniani wanaona kabisa msikiti huo ni sehemu takatifu. Kwa hiyo wanapokuja Waarabu wanataka kuwaambia, wanapokuja Wayahudi na wazungu wanataka kuambia tokeni hapo, sio sehemu yenu. Waarabu wako lazi. Ndio maana hata juzi tunawasikia wanasema tutakufa, tutamwaga damu zetu, tutapoteza watu wetu, ila tutailinda Al-Aqsa kwa damu na kwa vitu vingine wote. Kwa hiyo wanaamini ni sehemu takatifu. Ndio maana ilikuwa nafikia wakati baada ya Waarabu kupigwa pigwa, Waisraeli watu wanaoenda pale kwenda ni sehemu takatifu, ni sehemu takatifu za sehemu Kiislamu, ni sehemu tatu miongoni mwa sehemu tatu takatifu, ambao mojawapo ipo ambayo inaitwa ile Maka, Madina pamoja na maeneo ya Al-Aqsa kule. Kwa hiyo wao wanaamini kabisa hapa ni sehemu takatifu, tukiamua kuilose au kuipoteza kwa ujumla, tutakuwa tumepoteza hata hadhi ya jina la Uislamu. Kwa hiyo baada ya hapo mji wa Jerusalem ndio umekuwa chanzo mpaka sasa hivi. Ile ni chanzo ambao tunasema kabisa ni short au sababu za muda mfupi. Kwa hiyo wamekuwa wakigombana mara kwa mara Wayahudi Na Waarabu wamekuwa wakigombania hiyo hiyo Palestina. Ndio maana mwaka juzi hapa tulimsikia rais wa Marekani huyu aliyepita huyu Donald Trump aliye kusema naitambua Israel, anaitambua Palestina kama mji nani hii nani Jerusalem kama mji mkuu wa Israeli, kitu ambacho Umoja wa Mataifa unapinga na Waarabu wanapinga. Mpaka ilikuja kufikia kuna kipindi Umoja wa Mataifa uliwaambia kama mtaendeleza mgogoro wenu huu wa kuigombania Jerusalem, tutaichukua, itakuwa chini ya uangalizi wao, itakuwa mandatory territory ya Umoja wa Mataifa, itakuwa chini ya uangalizi wa Umoja wa Mataifa na haitakuwa ya kwenu. Lakini waliamua kukaa na kutulia. Miaka 1978 wakaamua kukaa. Kipindi hicho waziri mkuu wa Israeli alikuwa anaitwa Menachem Begin. Menachem Begin alipokuja alikuja kimkakati, alikuwa ni kiongozi wa chama fulani kinaitwa Chaleba. Kwa hiyo baada ya hapo Menachem Begin akakutana, aliona taifa kipindi hicho la Kiarabu ambalo lilikuwa na nguvu kipindi hicho ilikuwa ni Egypt. Egypt akampigia simu rais wa Egypt alikuwa anaitwa Anwar el Sadat. Kipindi hicho Anwar el Sadat kwanza ni rais ambaye anapenda masuala ya kidiplomasia. Wa Egypt waliona kwa nini tuendelee kupoteza rasilimali zetu kwa mambo madogo ambayo hayahusu na sisi. Na kipindi hicho nataka niwaambie kuna tukio moja nimelisahau kidogo kwenye hii vita ya Yom Kippur kabla ya kufika kwenye resolution ambayo ni tunaita Camp David Accord. Ile kuna kipindi baada ya kutokea Waisraeli wakamwambia Egypt, nyinyi kama mtaendelea kufanya mashambulizi nitalipiga bwawa la Aswan High Dam. Aswan High Dams ni bwawa kubwa kweli kweli la Egypt ambao ndo bwawa hilo linazalisha umeme na ndo chanzo cha Egypt kuendelea hata kiviwanda, masuala mbalimbali, hata mapiramidi, umeme wote unaokuwepo pale. Kwa hiyo Israel akamwambia Egypt, lile bwawa nitalibomoa. Akalipiga mabomu mawili Israel. Egypt akasema jamani, tutulie. Baada ya kutulia, Anwar Sadat ndo akakutana na waziri mkuu wa Israel kipindi hicho alikuwa anaitwa Menachem Begin. Baada ya kukutana miaka 1978 wakajaribu kufanya negotiation. Rais wa Marekani kipindi hicho alikuwa anaitwa Jimmy Carter. Akawaita wote, walifanyia kule Marekani. Walifanyia Marekani eneo, ndio maana wanaitaga eneo la Camp David. Eneo Camp David ni sehemu ya kijeshi iliyoko katika eneo moja Marekani kule, eneo moja kambi fulani ya jeshi ya Marekani inaitwa Camp David. Kwa walipokaa kule wakanegotiate, wakafikia makubaliano. Israel alikubali kurudisha sehemu ya Port El Said, na kipindi hicho walikuwa wameokupai mfereji wa Suez. Wakakubali kurudisha na wakaahidi watairudisha Sinai. Waliahidi watairudisha Sinai. Kwa hiyo baada ya hayo yote, walipokaa Waarabu waliona huyu Anwar Sadat ni msaliti. Walimuinda mwaka 1981 akiwa anakagua gwaride jeshini. Kuna askari mmoja wa kijeshi kule kipindi hicho alikuja kumpiga. Alipigwa risasi akafa. Waarabu waliona huyu ni msaliti. Kwa hiyo baada ya hapo Egypt walichukia kweli. Hawakuendelea kushiriki vita ya Palestina. Vita hiyo imekuwa mgogoro, watu wa Israeli na wa Palestina hawapendani mpaka sasa hivi, hawapendani. Ndio maana tumeona kabisa kila siku mgogoro huu umekuwa ukiendelea. Waarabu waliona njia pekee ni kufanya ile suicide bombing attack. Yaani ile suicide bombing attack ni ile ya mabomu ya kujitoa mtu mmoja mmoja. Anaweza akameza bomu, anaweza akawa na bomu, anaenda maeneo ambao Wayahudi wako wengi au kwenye magari ya usafiri wa public huo. Anajilipua, ndio maana ukisikia mtu wa kujitoa mhanga. Kwa hiyo waliona kabisa njia pekee ya kuwamaliza. Hatuwezi kuwamaliza hao watu kwa sababu wako strong tayari. Na niwaambie tu Waarabu wangekuwa na uwezo wa kuwamaliza wale wa Israeli, Wayahudi, ingekuwa kabisa wangekuwa wameshawamaliza kipindi cha mwaka 1948 na mwaka 1973, kwa sababu waliwapiga kabisa wakaona wapumzike ili kesho asubuhi dunia ione wanavyowagaragaza wale Wayahudi. Lakini ndio walichotiloga pale. Na sasa hivi Israel imeimarika. Ndio maana juzi hapa baada ya hii vita ya 2021 iliyotokea tena, Waarabu kwenye ile kikundi fulani cha Hamas ambao kinaongozwa na jamaa mmoja anaitwa Ismail Hania pamoja na yule mmoja yule ambaye ndo naweza kusema ni kama Ismail Hania na yule mmoja anaitwa Yahya Sinwar. Yahya Sinwar. Hao ni viongozi wa kikundi cha Hamas ambao kipo maeneo yake makubwa ni ukanda wa Gaza. Yapo ukanda wa Gaza kule. Kwa hiyo vita hii imetokea tena kwa mara ya pili 2021. Mara ya ngapi? Ni takriban kama mara ya 4 hivi 2021. Kwa hiyo vita hii ilipotokea 2021, sababu ni Masjid al-Aqsa.
Waarabu Masjid, na mnaweza mkasema kwa nini imetokea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Ni kwa sababu ilitokea Waarabu walikuwa wanaenda kusali kwenye msikiti wa Al-Aqsa, Masjid Al-Aqsa, wanaenda kusali pale. Waisraeli walikuwa wanawaletea fujo, wanarusha mabomu. Baadaye ili kundi la Hamas wakaanza kurusha, walideclare war on Israel. Wakaanza kurusha mabomu, walirusha hii rocket jumla mpaka sasa hivi wanasema ni zaidi ya rocket 4000 zilizorushwa kwenda kwenye ardhi ya Israel. Lakini tukumbuke Israel ni nchi ambayo iko vizuri kiteknolojia. Ni nchi ambayo iko vizuri kiteknolojia. Wanalindwa na ile wanaita Iron Domes. Iron Domes zinalinda zaidi taifa la Israel. Ndio maana roketi zote zilizorushwa 4000, wanasema tu kwa mujibu wa wataalamu wanasema roketi 100 tu zimeweza kugusa miji ya Tel Aviv na baadhi ya maeneo kidogo tu ya upande wa West Jerusalem. Kwa hiyo vita hii kimsingi haiwezi ikaisha, niseme. Vita hii haiwezi ikaisha. Vita hii itaendelea kuwepo. Hii ni vita ya milele kwa sababu zinazoziliwa sehemu zote mbili haziwezi kupigana. Na nataka niwaambie tu kwamba Israel hapigani tu na Palestina au ile Hamas. Israel haiwezi kupigana na Hamas. Israel anapigana na mataifa ya Kiarabu. Na ndio maana kikundi cha Hamas mfadhili wake mkuu ni Iran. Hata hizi roketi nyingi hizi watu wanaweza wakasema hii nani Hamas imetoa wapi maroketi hayo yote? Ila tu hizi roketi nyingi zinatokea Irani. Kwa sababu Irani yenyewe kama yenyewe ni nchi ambayo tayari inakuwa na makombora ya aina hii. Kwa hiyo wao wanawasupport na mataifa mengine ya Kiarabu kwa sababu wanaamini, watu wengi wanahusisha hii vita na imani za kidini. Ni kweli ni vita ambayo inahusishwa na masuala ya imani za kidini kwa sababu ya Waisraeli, Waislamu wanaamini wanalinda Al-Aqsa yao na Waisraeli na wao wanalinda maeneo yao muhimu yaliyoko upande wa Jerusalem ambayo ni muhimu sana, ni tamaduni zao za dini yao ya Judaism.
Ndugu mchambuzi, unahisi labda nini kifanyike ili vita hii iweze kuisha?
Kwa kweli niwaambie, kwangu mimi hata na dunia inalitambua, vita hii haiwezi ikaisha. Kama nilivyowaambia mwanzo, hii ni vita ya milele. Labda Umoja wa Mataifa ili kifanyike, labda tu niseme Wayahudi waamue kurudi walikokuwa wametokea, kitu ambacho hawawezi. Na wale Wayahudi wengi kipindi hicho waliuliwa kweli na Hitler, na jamii nyingi walikuwa wanaishi kule walikuwa wanaitwa Ashkenazi, na ndo hawa wabishi kweli kweli hawa Wayahudi wa Ashkenazi hao ambao walitokea Ulaya Mashariki na Ujerumani kwa ujumla. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniuliza swali la nini kifanyike, sidhani kama kutakuwa na suluhu. Otherwise labda pande zote mbili zije na idea kama za kina Menachem Begin pamoja na Anwar Sadat kuhakikisha mgogoro huu unaisha. Lakini otherwise kwanza raia wenyewe, hata kama kuna kipindi chama cha Leba cha Israeli kabla ya kuja kufutwa kilikuja na suluhu kabisa, ikasema ili tumalize ardhi iliyogawiwa kama ile partition of Israel of Palestina by UN mwaka 1948, ile act ya act namba 181 ifanye kazi yake. Israel irudishe maeneo yote iliyoyapora kwa Egypt, kwa nani, kwa Waarabu, Palestina pamoja na Syria. Kumbuka kuna eneo fulani inaitwa liko Syria inaitwa Golani Heights. Ni eneo ambalo ni la eneo la Syria ambao Israel imelichukua kama eneo lake. Na irudishe haya maeneo yote iliyoyapora na warudishe ile mipaka ya kawaida. Nina uhakika angalau wanaweza wakasaidia. Japo sidhani, kwa sababu nakumbuka baada ya walijaribu chama cha Leba walijaribu kupropose hivyo, lakini Waisraeli Wayahudi waliandamana kote. Manake huu ni uhasama. Ndio maana Myahudi na Mwarabu wa Palestina hawezi kukaa pamoja. Japo ukienda Jerusalem wanasema, kwa mujibu wa wataalamu walio kufika, wanasema wanaishi pamoja, lakini ni watu ambao hawapendani. Na vita hii haiwezi ikaisha. Labda tu wawe na busara, waamue kukaa pamoja, waamue kutengeneza, labda kwa maoni yangu, labda waamue kutengeneza serikali ya pamoja itakayokuwa na sehemu mbili. Japo na hapo tutashuhudia vita ya wenyewe kwa wenyewe kama itaundwa taifa moja. Lakini kwa mtazamo wangu nikiangalia, ile ni vita ya milele, ni vita ya milele ambao sidhani kama inaweza ikaisha. Ila tu labda wao watumie busara tu, kwa sababu vita inapotokea madhara yake yanakuwa kwa watoto wadogo pamoja na wazee na akina mama, lakini wengine hawezi kuumia sana, ila tu waone busara, kuwaonea huruma watoto, wazee na kina mama, waweze kukaa na kujadili, kuangalia tofauti zao ni nini, waweze kuzitatua. Na hisi inaweza ikatokea hivyo, lakini sidhani. Na pia Umoja wa Mataifa uhusike, sio napendelea pendelea. Umoja wa Mataifa sasa kwenye hii vita umekuwa ukiongea tu bila action.
Hii tunaweza tukasema ni miongoni mwa weakness za Umoja wa Mataifa ambao zimesababisha pia vita hii endelee kuwepo. Na ukijaribu kuangalia hata juzi watu walisema haya yote ingekuwa Israel imelipua maeneo yale yote ya mji wa Gaza, ingekuwa ndo Israel yamelipuliwa sana. Sidhani kama ingekuwa Israel imelipuliwa, sidhani kama Umoja wa Mataifa ungekaa kimya, lakini Umoja wa Mataifa umekaa kimya kwa sababu wao wana maslahi binafsi na Israel na wanailinda. Ndio maana hata juzi mlisikia yule aliyokuwa nani, yule ambaye ni nani huyu US nani huyu anaitwa nani huyu Mike Pence alisema "I stand with Israel", pamoja na kurusha mabomu wote kuwa Palestina, ila anasema "I stand with Israel", kitu ambacho sio kizuri, na hizo ni icon za kitaifa, za kimataifa. Kwa hiyo ukiangalia viongozi wakubwa wa aina hiyo, ukimwangalia huyu rais wa Marekani wa sasa huyu Joe Biden, na mwenyewe anaonekana kabisa kuongea kama kiasi kwamba mtu ambaye anafurahia mgogoro huu kuendelea kuwepo. Kwa hiyo nikiangalia kwa haraka haraka, ni mgogoro ambao upo kisiasa zaidi, ni mgogoro ambao hata dunia uko kimkakati. Umoja wa Mataifa nahisi wana maslahi binafsi na Israeli pale, ndio maana wanailinda kwa namna yoyote. Hata Trump mwaka jana alisema tutailinda Israeli kwa namna yoyote ile. Unaweza ukaona haiwezi katokea kabisa mgogoro huu ukaisha, kwa sababu Umoja wa Mataifa umelai upande wa Israel. Na nataka niwaambie Waisraeli ni watu ambao wana control hizi media zote, hata mikopo ya dunia, hizi benki za WMF nani IMF, WB, World Bank ni mabenki ambao Waisraeli ndio wana control. Waisraeli ndio wana control uchumi wa dunia. Na media zote akina BBC hawa, akina CNN, haya mamedia yote makubwa duniani ni mamedia ambao sawa yanamilikiwa na mataifa yao, lakini ukiangalia kiuhalisia nahisi kunakuwa, kwangu mimi nahisi kutakuwa na mkono wa Israeli. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka vita hii haiwezi kuisha, labda wakati mwingine sisi sio nikasema labda, lakini Umoja wa Mataifa ni chanzo kikubwa kwa sababu upo kimya, hauna action yoyote. Na Umoja wa Mataifa tunazungumzia Umoja wa Mataifa, tunazungumzia Marekani, Uingereza pamoja na Ufaransa.
Ndugu mchambuzi, asante sana kwa ufafanuzi mzuri na tumaini wa ndugu watazamaji wa SnadaReal TV watakuwa wamepata kitu. Asante na karibu sana.
Asante sana. Mungu awabariki.
Amin. Ndugu watazamaji wa SnadaReal TV, kufikia hapa tumefika mwisho, na pia tunakuomba uendelee kufuatilia ili kupata mengi kuhusiana na habari za kitaifa na kimataifa.